Ana umri wa miaka 3 tu, anaonekana hafahamu kinachoendelea, lakini mtoto huyu msichana anasemekana kubakwa na babake. Babake ambaye ni mwalimu katika madrasa moja huko Kwale. Kulingana na nyanyake anaishi naye, babake mtoto alikuja kumchukua kwenda naye matembezini, lakini alipomrudisha hali haikuwa ya kawaida.
Kumvua ile suruali aliolalia usiku, tukapata hiyo suruali iko na damu. Sasa ndio shangazi yake aniuliza, "Ma, mbona hii suruali ya Swabah ina damu?" Sasa tukabakia yani tumeshangaa.
Jambo lilowashangaza jamaa zake bwana huyo wanayemfahamu kama mwalimu wa dini.
Mimi natakaje? Nataka tuwe ndani.
Na huyu mtoto ni wake kabisa kidamu.
Huyu mtoto ni wake kabisa huyu.
Kwa sasa mtoto huyu anapata matibabu katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani na uchunguzi unafanywa kuthibitisha iwapo kweli babake ndiye aliyembaka. Imepita wiki moja tu baada ya misururu ya visa vya walimu wawili wa madrasa kutiwa nguvuni na kufikishwa mahakamani kwa kuwalawiti watoto. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.